Naam, tumerejea tena hapa kupitia kile ambacho kimeandikwa kwenye kurasa za magazeti kwa siku ya leo. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Asubuhi Njema kutoka hapa Channel 10, kilicho bora kabisa, nami ni Nelson Munema. Gazeti la Uhuru kweli daima limeandika hapa, bandari ya waibua viongozi wa dini. Habari iko mbele hapa kwenye gazeti la Uhuru kweli daima. Habari nyingine, mbunge Mtega kuzikwa kesho kutwa, CCM ya mlilia. Ukweli kuhusu uwekezaji bandarini Dar es Salaam iko hapa, habari ukurasa wa 6 gazeti la Uhuru kweli daima. Shorobo hatarini kupotea iko hapo. Rais Dr. Samia apeleka neema ya maji Iringa. Chalamila ibua mapya mgogoro ardhi Mabwepande. Viwanja 7 vya Yanga Omari vyataifishwa, na Dr. Mwinyi ahidi kuondolewa vikwazo wawekezaji. Bado ukurasa wa pili, na kuna picha hapo kwenye gazeti la Uhuru. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi na mkewe Mama Mariam Mwinyi wakiwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume Unguja jana baada ya kumaliza ziara nchini China. Ni gazeti la Uhuru limeandika hivyo. Wakati gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika hapa, nasema ukweli uwekezaji bandari huko hapo. Habari nyingine, Majaliwa, tutaendelea kuboresha uwekezaji, serikali yapongezwa mpango wananchi kuuza umeme TANESCO. Wasichana 604 waacha tena masomo, habari iko ndani. Halmashauri ya zika marehemu 52 Lindi, mwambao wauza ufuta bilioni 19.7, na mbunge aliyekufa kwa trekta kuagwa kesho. Ni gazeti la Habari Leo limeandika hivyo kwenye ukurasa wa mbele. Gazeti la Sauti ya Mara kutoka Mara liko hapa limeandika wananchi Park Nyingoti sasa wakubali fence kuzuia tembo waharibifu. Habari nyingine, Mwenge wa Uhuru kuingia Mara kesho. Makamu wa Rais awataka JKT kuwa mstari wa mbele utunzaji mazingira. Ajali ya pikipiki ilivyokatisha maisha ya mbunge Mtega iko hapo. Faida za kufutwa hifadhi ya taifa Kigosi iko hapa ukurasa wa 3 gazeti la Sauti ya Mara limeandika hivyo. Wakati Sauti ya Mara kwenye michezo limeandika hapa habari tofauti, Man United yagonga mwamba kwa Atalanta. Declan kuingia orodha wanasoka ghali zaidi duniani, Neymar aking'ara. Ni gazeti ya Sauti ya Mara kutoka Mara. Wakati gazeti la Habari Leo kwenye ukurasa wa michezo limeandika hapa Yanga ya muinda winga wa DRC, Azam kuweka kambi Tunisia, wasanii Tanzania wamkosha JB. Habari ukurasa wa 21 gazeti la Habari Leo. Gazeti la Uhuru ukweli daima kwenye ukurasa wa michezo imeandika kocha Yanga aanza kazi. Habari nyingine inasema hapa vichwa vitano kutoka DRC vilivyofanya makubwa Yanga iko hapo mwaka 2022-2023. De Gea nukia Al Nassr iko hapo, Madrid Barcelona vitani, na kuna picha hapa kwenye gazeti la Uhuru kweli daima. Picha ni Msafiri Imba kushoto na Nur Mohamed wakicheza bao katika banda la maonyesho la Wizara ya Maliasili na Utalii wakati wa maonyesho ya kimataifa ya 47 biashara katika viwanja vya Mwalimu Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Na mtazamaji, na kufikia hapo ndio tamati ya Asubuhi Njema kwa siku ya leo. Fundi mitambo wangu alikuwa ni Kim Magawa, mimi ni Nelson Munema.